Saa si ya kawaida, saa ambayo aidha saa hizi unasinzia ushapata kigali chako au umepumzika unataka kusali alasiri, lakini ndo hali halisi. Sitochukua muda mrefu, nitakupeni nafasi mzungumze yale yaliyotuleta. Kwa hivyo, pamoja na kutambua viongozi wote wa kitaifa na meza kubwa huku na kubwa kweli, alhamdulillah, naomba niwashukuru sana kwamba nimepata nafasi kuzungumza na watu wachache. Asubuhi nilikuwa mkoani na nilipata tabu sana kwa yale maoni yalivyokuwa mazito, maana pamoja na uganadume wangu, lakini machozi yalinitoka, ni mazito sana. Walikuwa wazi, walikuwa na hamasa, walikuwa na uchungu, lakini ni wajibu wao kwa yale wanayokuwa wayakipitia kila miaka mitano. Sasa leo naomba niruhusu nikae ili niweze kuzungumza kwa taratibu, munifahamu. Amepitia kwa kiasi fulani maelezo ya hoja ambayo tunataka kuizungumza. Hoja kubwa ni kwamba nyinyi kama wanachama wetu na wananchi mnaoathirika na mwenendo wa siasa za Zanzibar, na sisi viongozi wenu tunabidi tukwambieni yale tuliyokuwa tunayafanya wakati nyinyi mko katika maisha yenu ya kawaida. Na sasa ni miaka miwili kamili ambapo tumekuwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa iliyoasisiwa na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na Dr. Hussein. Sasa mlikuwa kimya, imekuwa kama hadithi ya nganoni, paukwa pakawa, kinachofanyika hamkisikii. Kimya kile si kwamba tulikuwa hatufanyi kazi, tulikuwa tunafanya kazi ngumu yenye changamoto kwa lugha sasa, na ilikuwa ni kazi ya kukutana na wakubwa na mara nyingine kuwaambia wasioyapenda. Kwa ufupi, kulikuwa uchaguzi au uchafuzi au fujo, na yakatokea yaliyotokea. Baada ya kutokea, Bwana Hussein akachukua madaraka. La kwanza alilofanya akamwambia Maalim Seif, basi njoo tuunde serikali tujenge nchi yetu, yaani serikali ya umoja wa kitaifa. Na bado endeleeni kujiaminisha kwamba sisi serikali ya umoja wa kitaifa si kwamba tumebembeleza au kwa lugha ya kwetu kwamba tumekwenda kubembeza, tukenda kutaka ihisani. Sisi tunalazimika kwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu tumepigania. Nakumbuka zamani hata kimchelengenge walikuwa hawataki, tumewalazimisha baada ya miaka mpaka katika daraja sasa tukawa tuko pamoja. Sasa baada ya Bwana Hussein hao waliofanya fujo, kuwakamata hao watu, kuwapiga, kuwaumiza, kuwaua na madhara mengine, basi itungwe kamati ya uchunguzi kumtafuta nani kafanya na kafanya kwa sababu gani, na kwamba kuna haki ya kisheria wapelekwe mahakamani. Na sharti la tatu alilomwandikia Maalim ni kwamba Tatizo la yote haya yanayotokea kila mara ni kwa sababu mfumo mzima wa uchaguzi ni mbovu. Kwa hivyo naomba tukija wote huko serikalini, basi tuyarekebishe mfumo mzima wa uchaguzi. Hussein akamwambia, nimekusikia, lakini njoo kwanza, ukija huku ndani ndio tutarekebisha pamoja. Maalimu muungwana akasema, muungwana ni vitendo, mwachaneni. Akaapishwa, akawa makamu, akafanya kazi, Mungu akamhitari. Baada ya nadhani miezi miwili tukapata tatizo, Mungu akamchukua, Mungu amrehemu. Ndio alivyotaka Mungu iwe hivyo, wakati wake umekwisha. Basi chama kikakaa, akachaguliwa Bwana Uthmani. Bwana Uthmani akaapishwa, akawekwa serikalini pamoja na wenzake Nasoro Mazrui na Said Shaban. Mheshimiwa Uthmani akaandika waraka sasa, hiyo serikali hiyo inayotaka kutayarishwa na mfumo wa uchaguzi iweje? Akaandika waraka mkubwa wenye kueleza maelezo ya kila kitu, maelezo yanayohusu uendeshaji wa serikali, mabadiliko ya sheria za uchaguzi, mahakama, utawala bora, haki za binadamu, mfumo wa masheha, mambo ya vitambulisho, yaani mambo yote yanayohusu kupata mfumo wa maana wa kuendesha nchi yalikuwemo kwenye waraka huu. Ukafika kwa bwana mkubwa. Siku zinapita sasa, mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, hakuna jibu. Ikaanza sasa, twende tukahimize. Tukaanza kwenda, wakaanza kwenda viongozi wetu kina Zitto, Jussa, Salim Dimani nakumbuka, na Papu kumwendea Hussein. Kuna kimya, ripoti tulokuletea hatupati jibu kutoka kwako. Akatoa sababu zake, akasema tumesikia. Baada ya siku kupita, tulikuwa na kongamano la Maalim Seif pale Golden Tulip. Mheshimiwa Zitto na Bwana Othmani wakenda tena, ripoti tumekuletea ishapita miezi 6 na zaidi, hatuoni chochote kinachoendelea. Akasema ni kweli najua, lakini na sisi tuna wanasheria wetu katika serikali, inabidi niwepe na mie na chama. Tukarudi, mimi baada ya muda kama mwenyekiti wa chama nikamwandikia barua kumuomba, nataka kumuona. Nikaenda kumuona, tukazungumza. Kubwa ni hilo, kumwambia mbona hamna kinachotokea mheshimiwa, na viongozi wenzako wameshakuja, lakini unawapa jibu la juu juu. Akasema ni kweli, lakini tunajiandaa. Siku zinapita, hakuna kinacho. Tukaona tukamuone Mama Samia. Mimi mwenyewe nikaenda kumuona Mama Samia, na nilikwenda kumuona peke yangu, mwenyekiti wa chama cha ACT na rais wa jamhuri au mwenyekiti wa chama cha CCM, kueleza matatizo hayo hayo na mengine mengi, lakini kubwa ilikuwa ni kwamba tusaidie Mama Samia hali ya mambo yalivyokuwa 2020 yasije tena kutokea 2025, na nikamweleza na kadhi yenyewe, na nimewaambia wenzenu kule mkoani kwamba bahati nzuri yule Mama Samia nilimkuta shule. Kwa hivyo nilipomwendea nilikwenda na bashasha ya kimwalimu na mwanafunzi.
Kwa hivyo tukazungumza vizuri sana, akanielewa. Siku zilizopita tukaenda kwa Mama Samia kama chama, watu 7 viongozi wa kitaifa, tukamwendea Dar es Salaam, tukamweleza mama, mambo hayendi, siku zinapita nyingi, hakuna kinachofanyika, kila tukenda tunapewa sababu tu. Tunashangaa kwamba huyu bwana alikuwa hawezi kumkosa Maalim, naona si anatubabaisha. Alafu tukamwambia hali ni ngumu mama, hebu jaribu kwenda kawaone na wananchi wanaoishi Pemba, na najua kwamba alikuja Pemba mkaonana naye na wajumbe wa vyama walikwenda kumuona Ikulu na mkamweleza na akakueleweni. Sasa msukumo huo na presha hiyo tuliyotoa kwa mama, ikawezekana sasa Bwana Hussein kumuona mwenzake Mama Samia na kikosi kazi bara na yeye ana kikosi kazi Zanzibar. Kupitia kwa msajili akaitisha kongamano na pamoja na mambo mengine akasema kwamba na sisi tunataka tuzungumze mambo yetu ya Kizanzibari kama Wazanzibari. Tulikuwa na Jusa tukapiga kofi, alhamdulillah, mambo yanaonekana sura. Siku zimepita, baadaye ikalazimu kuanzisha mkutano wa wadau. Mkutano wa wadau ni kwamba wale wanaohusika na siasa wote wakae wazungumze kadhia zao, halafu tuseme tunakwenda wapi baada ya hapo. Kikosi kazi ilikuwa njia hiyo ya mkutano ikafanyika, ukafanyika mkutano pale Golden Tulip, vyama 11 na wadau wote wa siasa, tukazungumza migogoro ya kisiasa ya Zanzibar siku mbili. Kila mmoja akasema linalomkera. Wenye kukerwa na ACT wakatushambulia, tunaoshtukiwa na CCM tukawashambulia. Haya, baada ya hapo tunafanya nini? Yakagushana mawazo, kikaanzishwa kikosi kazi cha Zanzibar pekee kitachoshughulikia migogoro ya Zanzibar tu, na kwamba ile ripoti yale mazungumzo ya semina wayafanyie muhtasari. Kikosi cha watu 11, ndugu zangu, tukapewa mtu mmoja tu, Jusa. Vyama vingine ambavyo ni vya mapenzi na CCM vikawa vingine pamoja na CCM, lakini ilitosha, Jusa mmoja aliwatosha. Mwishowe baada ya kikosi kazi kikaandika ripoti, kikosi kazi cha Zanzibar sasa kikakubaliana mambo si yote tuliyopendekeza ACT, lakini yale ya msingi ambayo yalikuwa ni muhimu kubadili siasa yakakubalika na kikosi hicho, na ukaandika ripoti kumpelekea rais. Kikosi kazi kilikubali kwamba lazima suala la upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi ni nambari 1. Tukapiga oho, mambo mazuri. Kasema kuundwe chombo cha kudumu cha kitaifa kitakachokuwa kinasimamia matatizo yetu ya kisiasa. Tukasema oho, mambo mazuri. Ikakubalika vile vile kwamba mfumo wa utendaji wa masheha unatuumiza, wamekuwa waungu watu, linahitaji kufanyiwa marekebisho, libadilike. Tukasema oh, mambo mazuri. Likakubalika suala la haki za binadamu, tukasema si haba. Na kubwa kuliko yote, ubaguzi. Ubaguzi imekuwa sumu nchi hii, mimi naita dini sio Mungu. Yaani ule ubaguzi ulivyoshikamana katika jamii, utafikiri dini sio Mungu. Watu wa CCM wanaopenda ubaguzi mpaka hata ile hali yao hawajui.
Kasema hili linahitaji kutizama upya. Kwa hivyo mambo haya yakatupa moyo kwamba sasa tunapoelekea ni kuzuri. Ripoti ikakabidhiwa kwa rais. Kilichotokea, ripoti imekabidhiwa kwa rais, hazikufika siku 4, yale ambayo tulikataa na yaliyoharibika wakati wa 2020, Mheshimiwa Hussein anaanza kuyageuka, anamchukua mtu Faina ambaye ndo alikuwa kiranja, ndiyo ndo alikuwa kiranja ya mambo, anamteua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Tunapiga la haula, unga umeingia maji mengi au maji mahaba unga huu. Tukapata shock kwamba huyu bwana kakaa na maalim, mfano niliotoa asubuhi si mzuri, lakini nalazimika. Huyu bwana huyu yule maalimu alimtizama kama baba yake siku za mwanzo, alimkubali na kumwamini Mungu alipomhitaji maalim. Hussein alivyopatwa na lile pigo, utafikiri labda kafa babake. Kumbe alikuwa mwongo. Lo, kangeuka kamkujia kafa. Yote yale madudu yale na nini na ahadi aliyompa, anamchukua yule yule mtu ambaye alikuwa amesababisha mambo mengi kuharibika uchaguzi mzima, anamfanya kuwa mkurugenzi wa tume. Maana yake anatuambia nini? Kwamba kaeni tayari 25 mtanitambua. Na kile kifurushi alichokabidhiwa Ikulu kwa sherehe nacho anasema mimi sikifahamu, vinginevyo asingeweza kufanya hivyo. Sasa sisi tumekataa kwamba Faima awe mkurugenzi, na tumekataa kwa sababu Faima alikuwa ndo chanzo cha matatizo ya uchaguzi takriban wote. Mara nyingine huwa najitolea mfano mie, lakini bahati nzuri na mwenzangu Saidi Ali Mbaruku huyo hapa, kapiga kura, kachaguliwa sijui mara ngapi, kawa mwakilishi. Saidi Faima anasema hana sifa za kuwa mgombea. Saidi ana miaka yote hiyo, na tulikuwa 14 aliotufuta Faima, na Babu Omari kumbe naye alipata kiranja, akatudhalilisha, akafanya mambo ya ajabu sana. Faina alifika daraja ili apate kukukata jina lako usigombee, anakwenda ofisini kwako, anakwenda tafuta taarifa zako ambao ni siri ya wewe na mwajiri wako, ili taarifa hizo aje azitumie kusababisha wewe huwezi kugombea. Lakini kama hayo madogo, kura zikusanywe. Kura zimekusanywa, lazima mwisho makao makuu ya tume yafanye majumlisho. Wasimamizi wa wagombea wamekwenda, wanangojea majumlisho. Taarifa zinasema wameitwa pale saa 9 maruhubi, wamekuja kuambiwa sasa njoni ndani msikilize matokeo saa 9 usiku, tangu saa 9 mchana. Na kufika ndani matokeo hayakusomwa, kufanyiwa uchambuzi kwamba huyu hizi ngapi, huyu za nani, hata anaambiwa bwana, tieni saini hapa, tutie saini tuhesabu kura. Sikiliza bwana, mnataka tieni saini, hamtaki, dola ina mkono mrefu. Ndio imeisha. Seif Sharifu kagaiwa 19. 19 Seif Sharifu.
Tena jinsi walivyokuwa wanaona fahari, kuna ofisa wao mkubwa, nitamsema mara nyingine mahali pengine, anaulizwa Faina na watu wake, mumempa ngapi Seif Sharif? Akasema tumempa kura 9. Asema ala, kakwambieni nani? Sisi tulikwambieni mumpe 9 tu. Seif Sharif kura 9 ya uchaguzi. Huyo ndio Faina anayerejeshwa kwenye deski na kuwa mkurugenzi. Sasa kwa ufupi, sisi kama chama, kamati maalum ya Zanzibar ilikutana ya kamati kuu ikatafakari, tufanye nini, tuchukue hatua gani? Mmoja huko ndani huko makamo, bila shaka alionyesha kutoridhika kwake, amemwandikia barua rais kwamba kwa kawaida kwa kifungu kadhaa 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 ulitakiwa angalau unishauri, lakini hata hukunishauri. Ndio mambo yenyewe ya kinafiki. Sisi kamati maalum imesema tuje tuwasikilize wanachama wetu kwanza kabla kamati kuu haijachukua hatua. Kwa hivyo tuko mbele yenu. Swala kubwa, mna mashauri yepi, mna maoni yepi na Faina hii na jinsi ya kukabiliana na suala hili. Naomba nifikie hapo, nisichukue muda zaidi, mpate nafasi kutoa maoni. Najua tusifikiwe na magharibi hapa, ili mpate kutuambia mawazo yenu. Toeni mawazo yenu kwa uwazi, bila mahamasa. Sema japo yanauma, lakini yaseme vizuri. Tutachukua, tutakusanya maoni haya, tutachanganya na yale wengine, alafu kamati kuu itakutana, itakuja kutoa kauli ya chama ya pamoja. Asanteni na washukuru kwa kunisikiliza.
Naitwa Isaka Heri Hamisi, natokea tawi la Turiani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana kwa ujio wako wa kuja kututaka na sisi tueleze zile hisia zetu baada ya kuteuliwa huyu mkurugenzi mpya wa Tume ya Uchaguzi. Mimi niseme tu mwenyekiti kwamba hii ni ile ile hadithi ya siku zote ya ndugu zetu hawa upande wa pili. Mimi nilitarajia kwa hapa wakati ulipofika ndugu zetu wangejifunza yale yanayotokea duniani, kwa sababu huu ni wakati ambao Watanzania au Wazanzibari tunatakiwa tuwe kitu kimoja kulikoni wakati mwingine wowote. Lakini haya yanayofanywa na ndugu zetu wa upande wa pili inaonyesha wazi kwamba hawa bado hawajakuwa tayari kutuunganisha Wazanzibari na tukawa kitu kimoja ili tukajenga nchi yetu. Ni ushauri wangu wa mwenyekiti, nije straightforward, enough is enough. Tulishazungumza sana na ndugu zetu wa CCM, kila baada ya uchaguzi tunarejea nyimbo ile ile. Kwa hiyo sisi tumekuwa siku zote ni kama watoto wa kuku. Tunachokuombeni viongozi nyinyi, tumekupeni dhamana ya kutuongoza na kutupangia mipango ya vipi kuitoa Zanzibar hapo ilipo na kufikia yale malengo ambayo tumejipangia. Sisi tunakusikilizeni nyinyi. Kwa hiyo the way forward sasa, maneno si wakati tena wa maneno, ni wakati wa vitendo. Tushushieni mpango mkakati wa chama, nini tufanye ili tuweze kusimamia hilo. Mimi changu mimi hicho sitaki nichukue muda mwingi, lakini tushushieni mpango kazi. Kutoka leo, huu ni mwaka 2022, tumebaki na miaka michache, na siku zote kila tukaribia uchaguzi zinakuja mambo haya ili ya kurudi moral, ili kuweza kutoka kwa malengo, tusirudi nyuma. Mimi sisemi, sijadili habari ya kuingia kutoingia, kwa sababu katiba hii hapa, si tuko kwa ajili ya hii. Si swala la kuingia, ni swala la kutetea haki za Wazanzibari. Tusitarajie kwamba CCM siku zote eti watakuwa tayari kukubaliana na sisi kutengenezea mazingira ya kuweza kuja kuwashinda kwenye uchaguzi. Never, haitatokea hivyo. Isipokuwa sasa na tujipange, tuone the way forward, vipi tutaweza kupambana na kuhakikisha tunalinda ushindi wetu tuliopata toka mwaka 95. Twafanya uchaguzi wa mwanzo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa niko form 1 wakati wa Mheshimiwa Ramadhani Mapuri. Jina langu hata halikuja mimi kwenye orodha ile iliyoorodheshwa kwa kwenda mpaka leo unavyoona chana ndevu cha kwanza kwa nyeupe. Tuleteni mpango kazi wa vipi tunaweza kupambana kuhakikisha kwamba tunaondosha udhalimu huu unaofanywa na wenzetu wa CCM. Hadha, assalamu alaykum.
Jina lako?
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, mie na wazo moja.
Jina lako?
Kwa kweli, jina langu la Said Seif kutoka Kundiani.
Jina lako, jina lako.
Hatuna la kufanya. Hivi mimi nasema kama haya mambo yaliyokubaliwa ambayo ya Umoja wa Kimataifa mliokubaliana, ikiwa hayakutendeka, tusiingie kwenye uchaguzi kwa sababu vifo vinapotokea athari vyatuathiri sisi. Leo na watoto watatu wanne wankwenda kwenye uwakala, na nakuhakikishia ni watatu wanne, imefikia hadi mpaka mitutu yaelekezwa watoto wetu. Sasa tuchukue hadhari, tuchukue yale mambo ambayo tuliokubaliana tuyafikishe kidogo kidogo mpaka kufikia siku ya uchaguzi. Kama hawakuyatekeleza, tuwaachie uchaguzi wao.
Asante, asante. Kwa jina naitwa Ali Mohamed, katibu wa vijana tawi la Welfare A. Maoni yangu mie, kati ya silaha ambazo moja ilikuwa kupiga Maalim Seif kupambana na hawa magaidi, mmojawapo ilikuwa ni maandamano. Kwa hivyo nakiomba chama kwa kuonyesha dunia kwamba tumechukiwa na tumechukiza na hatupendi maamuzi ya Hussein aliyoyafanya, na kiomba chama kiazimie kutoa tamko baada ya mwezi mmoja, kama Hussein hajabadilisha maamuzi yake, tutafanya maandamano Zanzibar nzima kulipinga hili. CCM ni woga, CCM ni woga, CCM ni woga. Hussein yuko katika mpango wa kulipu tu, akilipu sisi tupige, tumtangazie tutafanya maandamano Zanzibar nzima kulipinga hili. Tuangalie Hussein atafanya nini.
Basi zamani pengine naweza kuchukua japo dakika 5, maana mwisho kwa mfupi. Juzi nilikuwa nasikiliza Jeshi Kassan kwenye watu wa nje wale anasema kwamba lazima tujue kwa nini serikali ya mseto, kwa nini maridhiano. Akasema mwenzetu kwamba Mheshimiwa Makamu, maana ni Mheshimiwa Makamu Abeid Karume alikwenda Ulaya akaulizwa na wana CCM, kwa nini mwajiinga kwenye serikali ya maridhiano? Akasema kwa sababu tupate kupumua. Tukishaingia mude basi tutapata kupumua, maana hao watakuwa ndani, hawatakuwa hawezi kutuhoji kitu. Na kweli mapumuzo waliyapata. Mpaka hivi leo wanaendelea kupumua na wanafanya wanavyotaka. Na ndio maana huyo Hussein Mwinyi akamchagua mpaka huyo Faina ambaye hata hapa ya dakika. Lakini sasa sie kwenye kafu tuna nini? Sie kwenye ACT tuna nini? Tumeingia kwenye serikali ya maridhiano ili tuhakikishe kwamba mpaka uchaguzi wa pili ukifika, basi mambo yote yale mabaya ya nchi yashaondoka. Lakini bahati mbaya sana kwamba mpaka hivi leo hali ni mbaya tena mbaya. Mwalimu wangu pale Kamanda Mohamed kasema kwamba hata masheha ni wa CCM, yaani wale watu wakorofi ndio ambao wamechaguliwa kwenye CCM, lakini chama chetu kinafanya nini? Hakisemi kitu. Japo kama mnaingia mnazungumza, lakini hamtuambii hasa nini mnachofanya. Kwa hivyo tunataka tufanye. Okay, tuendelee kubakia kwenye serikali ya mseto, muda ushakuwa mfupi. Lakini nasema vipi mpaka ikifika 2024 wananchi wote waone hasa kwamba kweli tunakwenda kwenye uchaguzi uhuru na ulio na haki. Sio twende tu mpaka 2025 huyu huyu Faina ndio aendelee kubakia. Tuwe baki yetu tuingize mpaka tukifika 2025, mkitupitia tena mtuambie hili na hili na hili, tumebadilika na kila kitu kimebadilika, mpaka masheha wa ACT na vyama vingine wanaingia. Tusiendelee kubakia kama hivi tulivyo, kwamba tumo kwenye serikali ya maridhiano, lakini kila wanachokifanya wao ndio kilicho bora, sie hatuna chochote cha kufanya. Samahani, muda umeshakuwa mfupi na mimi nataka kuondoka, lakini nimesikitika sana kwamba lazima tujue nini tunachofanya, na nyie mtuambie tunafanya nini, na sisi tuone, hasa wananchi wa kawaida waone kwamba kweli hali tunayokwenda nayo sasa ni hali ya kwamba ikifika 2025 basi tayari hali ya uchaguzi huru na ulio wa haki, na kila mwenye haki atapata haki yake. Basi hivyo basi tutakuwa vile vile tumeingia kwenye maridhiano ili CCM wapumue tu. Si mnanifahamu? Samahani, muda umekuwa mfupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jina langu naitwa Nasoro Omar Nasoro. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Basi tusikilizane.
mimi
Jamani, tumsikilize mwenzetu.
isipokuwa mimi nina pendekezo tu.
Kwamba ikiwa sisi ACT Wazalendo tunakufa, kwa nini na sisi hatufanyi kila kijiji tukawa watu 10 wa CCM? Mwalimu hilo kila kijiji tuwe watu 10 wa CCM na wao, tusife peke yetu. Kwani tufe sie peke yetu tu? Mimi hilo ndo langu kwa kweli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru sana kwa kupata fursa hii. Mimi sitaki nianze introduction kubwa, naingia moja kwa moja kwenye mada husika. Kwanza nataka tuelewe kwamba Mwinyi ni mnafiki, tena mnafiki mkubwa sana. Ile siku alipokufa Maalim alijidai kulia, lakini hakulia. Alikuwa ana furaha ndani ya roho, kwa sababu alama za mnafiki ziko tatu. Alama ya kwanza ni kwamba anapoaminiwa hajiamini, anapopewa amana haipeleki, na anapoahidi hatekelezi ahadi zake. Kwa hivyo hapo moja kwa moja tunaingia kwamba Mwinyi ni mnafiki. Mie nishukuru sana viongozi wangu wa chama kwa juhudi kubwa walioifanya kwa kufuatilia makubaliano ambayo walikubaliana almarhum Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Hassan Mwinyi, mpaka walipoona sasa wamekwama, wameteremka kwetu ili kutaka ushauri nini tufanye. Nini tufanye ni kwamba makubaliano yote hayajakubaliwa isipokuwa moja, na hilo limekubaliwa nusu, la watu kutolewa ndani. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza bado kesi ya Ngwachani ipo mahakamani. Kwa maana hiyo halijakubalika. In short, makubaliano yote hayajakubaliwa. Kwa maana hiyo mimi niseme tusitoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tutazidi kuwa pamoja, lakini chama kipeleke nguvu zaidi, kitumie nguvu zaidi kwa kutafuta makubaliano ambayo yamekubaliwa yaweze kutekelezwa ipaswavyo. Vinginevyo kuku hafundishi kupekua. Sisi tunakisikiliza sana chama chetu na viongozi wetu waliopo, kwa sababu tulipokuwa chama kile ilikuwa tunaambiwa kama sisi tunamsikiliza Maalim Seif, lakini Maalim Seif kaondoka, wako wengine ambao vile vile inabidi tuwasikilize. Kwa hivyo tunaomba chama mutuelekeze, mukae mutuelekeze, na kama nyinyi mtaona hamwezi kutuelekeza, sisi humu humu mtapata madondo yetu. Kwanza mwanze nyinyi kuwasusia, nyinyi mwanze kuwasusia. Hatutaki tuambiwe kuna sherehe fulani, jamani, tuwasaidie tujumuike. Hatuendi. Hilo kwanza tunalisema. Atakapokuja makamo wetu tutakwenda, lakini akija mtu makamo yoyote wa chama cha CCM hatufanyi kazi hiyo ya kuacha kazi zetu tukaenda kuwafuata wanafiki. Hilo hatufanyi. Na imani mwenyekiti wa chama, salamu hizi utazipeleka kunakohusika. Pemba tunaumia sana sana zaidi ya sana kutokana na maafa yaliyotupata, na tunasema hivi, Faina kaletwa huyu, Faina ni final. Mnajua Faina eh? Sasa huyu ndio kaletwa kuja kutumaliza katika uchaguzi wa 2025. Lakini tunasema chama chetu kilivyo makini na imani kubwa kwamba Faina ataondoka na uchaguzi wa siku mbili hautowezekana.
Salamu alaikum. Mie jina langu Hudi Makamei. La kwanza ni kuwa kwa maoni yangu mimi bado tuendelee kuwemo katika serikali hii, la kwanza. Lakini la pili, wananchi ndio kwa wanachama tuko tayari, lakini viongozi mkaja mkatuangusha, kwa sababu wale watu sasa hawataki babla babla, wataka maneno ya nguvu. Nyie japo tu watu watatu wanne, wale yule si mtu kwenda kaa naye kimya, yule atakuwa mzungumze naye hasa hata ile kumtolea macho saa nyingine ajue kwamba kweli kama kiongozi makamu wa kwanza au ndio mawaziri kama waliokasirika naye, lakini kwa kupiga piga babla babla tu tuhakikishe ataendelea hivi kutunyanyasa mpaka dakika ya mwisho. Sisi wengine si wazungumzaji sana, isipokuwa tunatoa hii shambi shambi tu. Asanteni.
Tunasema hivi sisi, jina langu ni Bishara Ramadhani Tipu kutoka jimbo la Chake Chake na kutoka tawi la Kipako kwenye wapinzani wakuu. Huko ndio kwa Mwinyi huko nilikotoka mie, ndio kulikokuwa mapambano yaendelee zaidi. Mimi mawazo yangu ni kuwa tuingie, tuweko kwenye serikali, tusitoke, kwa sababu jeshi hakimbii vita. Wakati tu wanajeshi lazima tupambane mpaka tone letu la mwisho, tuweze kukimbia vita, na kila silaha zikija kali ndio mapambano yanapoendelea. Kwa hiyo tuingie, tuweko na tusijaribu kutoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini bado tuna silaha zetu asili ndogo ndogo ambazo ni za kupambana na hawa watu ambao wamekomaa kiukaidi na kiusugu na kidhulma. Alipokuwepo Mwalimu, tukipitia migomo, migomo tutaianza mpaka kwenye mashamba ya mipunga. Huwezi eti sasa mpaka mashamba ya mipunga tutanyang'anya na tutagomea mpaka mazikoni. Hizo ni silaha na ziko kadhaa wa kadha za kupambana na watu kama hawa. Siku zote ujinga ni kwenda, kurudi hakuna ujinga. Kwa hiyo tulipokwenda tumekuwa wajinga, saa hizi ujinga haupo tena kama ule waliouzoea wengi. Wape usipo hapa tutamaliza, tunajua. Kwa hiyo tunasema tusimwachie nguruwe shamba, tuendelee nao, tutabanana hapa hapa kwa masharti ambayo wamekeana na marehemu Maalim na wengine waliorithi serikali ya Umoja wa Mataifa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, wakikataa basi na sisi tunajua nini cha kufanya, nini cha kufanya ili tufikie lengo. Kupigana, ziko mbinu baridi za kupigana, si lazima silaha. Vita baridi viko kupigana, mtu akaona bora mpigwe mzinga kuliko vita baridi. Kwa hiyo bado silaha za kupigania na sisi tukaipata haki ziko, ila tuwe tayari. Jamani, mko tayari? Mko tayari kupigana vita baridi? Kwa hiyo mheshimiwa, hizo salamu zetu zipeleke, na tuko tayari kupambana na vita baridi mpaka kieleweke kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mheshimiwa tumsikilize Alex.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini mie niseme kwa uoni wangu, huyu Faina sijui ni Faima kateuliwa kusudi pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili sie tunune, tususe na tutoke kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya umoja wa kitaifa iko kikatiba na si hidaya kama wanavyoona wengine ni bora kwenye serikali ile na wengine hawana ubora. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile ni serikali ya umoja wa kitaifa, inatugusa sote na sote tuna haki. Ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tusitoke, tubanane hapo hapo, lakini tuhakikishe yale makubaliano ambayo yamekubaliwa, walikubaliana Hussein Mwinyi na marehemu Maalim Seif, tuhakikishe yametekelezwa, na kile kikosi kazi yale yaliyopendekezwa, basi tuhakikishe yamefanyiwa kazi. Ikiwa si hivyo, ni mapambano. Na niseme nawashangaa sana akina baba, msikiti asaliwa Hussein Mwinyi wawaona wamejazana, eti rais kaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kumbukumbu siku ya maziko ya Maalim Seif nilikuwa karibu na mwanamke mwenzangu, akapita Hussein pale hivi akanambia, Mheshimiwa Salma, wamuona mtu mnafiki leo tumfika wapi? Siku ya maziko ya msiba,
ACT Wazalendo, ukweli na uwazi, shusha tanga, safari safari. Asante. Ndugu mwenyekiti wa chama taifa, ambaye leo tumekutana hapa kutokana na wito wako, tumeamua tukutane kuja kukusikiliza wito wako, unatuambia nini, una lipi, kuna kipi. Ndugu wajumbe wa kamati kuu kwa ujumla wenu, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu kwa ujumla wenu, wakiwemo wenyeviti wa mikoa, wajumbe wa kamati za uongozi mikoa, kamati za uongozi majimbo na matawi, wajumbe wa ngazi zote ngome, kuanzia mikoa, taifa na matawi mlioko hapa, salamu alaikum. Awali ya yote, na mimi niungane na watangulizi tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha mchana huu unaelekea kwenye alasiri tukakutana hapa. Hapa tumekutana pamoja na mengine, mimi siyajui, lakini babu yupo atatuambia alionalo, lakini nadhani pamoja na yale ambayo atayazungumza yeye, tutatakiwa tutoe neno, tutoe maoni, tusikilize vizuri, na mtu yoyote ambaye akisikia amefahamu lililozungumzwa na akakusudia kuchangia, achangie lililozungumzwa. Akichangia mtu lile ambalo halikuzungumzwa, halikuguswa, hakwenda kwenye mada, mie mwenyekiti mie ataniona mbaya, manake nitamwambia kaa hukwenda kwenye pointi. Baada ya hayo machache, mie natamka wazi, kikao kiko wazi. Mheshimiwa Omar, katibu wa organization, karibu.
Jina langu naitwa Saidi Ali Burhani kutokea Ole. Ndugu mwenyekiti, kwa kweli nimekufahamu kwa kutosha kabisa mwongozo wako, lakini na historia ndefu za chaguzi za Zanzibar tokea mwaka 2000 ambapo nimeanza kupiga kura mimi umri wangu mpaka leo 2023 tunaingia. Kwa maana hiyo na miaka 25 na siasa za Zanzibar. Ndugu mwenyekiti, chaguzi wa 2015 ndio pale ambapo kwamba tumeanza kufeli sisi kwa Zanzibar baada ya kuachia CCM madaraka yote ya kiutendaji ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa maana hiyo tukawapa fursa kubwa hayo ambayo kwamba yaliyoko sasa hivi yaliyotukuta mwaka 2020. Kwa mtazamo wangu au kwa maono yangu binafsi, mimi naomba, ingawa shamba hili limeelemewa na nguruwe wengi ambao kwamba hatuwajui historia zao, lakini naomba kwa nafsi yangu kwamba tupigane tukiwa ndani ya shamba ili kuweza kuwatimua hawa, ili shamba liwe huru, kila mmoja awe na haki ya kulima. Lakini tukijaribu kutoka nje, yale ambayo kwamba yaliyotukuta 2020 yatakuja makubwa zaidi na magumu mno. Naomba kwa heshima zote kwamba tupigane tukiwa ndani na Faina huyu pamoja na Mwinyi na wenzake, kwa sababu si watu wawili tu, hili ni kundi kubwa. Kwa maana tupambane hapa ili 2025 tukiwa hai au watakaokuwa hai, basi tuone kwamba tunakwenda katika uchaguzi wenye huru na haki, japo kwamba hiyo huru nafsi zinatusuta kwamba hatuwezi kufikia, lakini japo 15% tutafikia. Haya pamoja yaliyotokea 2020, basi tuna imani kama yatapungua angalau. Asante sana.
Wazalendo! Waheshimiwa, bado kwa sababu haya mambo ya sayansi na teknolojia yanatufanya tu nini kidogo. Sauti Mheshimiwa Kabwe Zito anataka kusikia, anaona lakini hasikii. Kwa hivyo nataka aone na kusikia vile vile. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Sasa nikisema shusha tanga ni mtasema pandisha tanga, lakini kisha washa mashine Mheshimiwa Juma Duni Haji Babu, maarufu wake Babu, ni miongoni mwa Hadhratul Jalala hawa. Kwa hivyo hebu mpigieni makofi kwanza Babu. Babu, babu, babu. Vigelegele kidogo. Babu anapenda sana vigelegele, tena kidogo. Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Taifa, Mheshimiwa Katibu wa Mpango wa Chama, Mheshimiwa Barasee, Mheshimiwa Mjumbe wa Kamati Kuu Bi Arafa Uledi, kwa sababu wewe hapa huko Pemba, hebu simama kidogo uonekane Bi Arafa kidogo. Mpigieni makofi Bi Arafa huko. Vigelegele kidogo. Mheshimiwa Mratibu wa Chama Pemba, Mheshimiwa Said Ali Mbaru, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kamati Kuu, Mjumbe wa Kamati Kuu, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mtambwe, Mheshimiwa Khalifa, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu, Waheshimiwa viongozi, wenye viti wa mikoa yote hii ya Pemba, Waheshimiwa makatibu wa mikoa, Waheshimiwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, Waheshimiwa viongozi wa kamati ya uongozi ya mkoa na mkoa Chake Chake na mikoa mingine, pamoja na wageni waalikwa. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha siku ya leo tuko hai na hatimaye kutupa afya ya kuondoka katika maeneo yetu hadi hapa mjini Chake Chake. Kwa kweli Mheshimiwa, kutoka huko hadi hapa Chake Chake, huu si uwezo wetu, ni uwezo wa Allah, na kwa wote bila hatuna budi kumshukuru walau kwa kusema alhamdulillah. Ama mara baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kukushukuru na kukupongeza wewe kuacha shughuli zako za kikazi za chama hizi ukaamua kuja katika mkoa wetu. Kwa niaba ya chama mkoa, nachukua fursa hii kukukaribisha wewe na ugeni wako. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, walioko mbele yako hawa ni majemedari katika mkoa huu wa Chake Chake. Hapa kuna wajumbe wa kamati ya uongozi za huu mkoa wetu wa Chake Chake, wajumbe wa kamati za uongozi za majimbo pamoja na uongozi wa chama katika matawi, wenye viti, makatibu na washika fedha, pamoja na ngome zao zote kuanzia tangu majimbo, tangu mkoa mpaka matawini. Kwa hivyo kwa niaba yao hawa wanakukaribisha sana, karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa, leo kikao hichi umetuita, hatuna ajenda sisi, ajenda iko kwako, lakini katika hili nichukue fursa hii ili nimkaribishe mwenyekiti wangu wa chama ili akukaribishe, na hatimaye kama kuna logistic nyingine zitatumika, lakini ikiwezekana hatimaye akukaribishe wewe au mtu mwingine kwa mujibu wa logistic zilizotumika kwa wenzetu, ili muendelee na kikao hiki. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, ili utufungulie kikao hiki. Karibu sana.